Maashara almuslimin, katika mambo makubwa yanayoonyesha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni yeye al-Maliku al-Jabbar al-Khallaq al-Razzaq dhul quwwati al-matin subhanahu wa ta'ala, kuwafungulia waja wake milango ya maombi na yeye kuwa tayari kuyakubali maombi yao. Hili ni jambo kubwa na ihsani kubwa kwa mwanadamu, kwamba sisi tunaye Mola muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, mmiliki wa kila kitu, Mola mkwasi al-Ghaniyu, aliyetajiri, mwenye kujikwasia katika mambo, hahitaji chochote kwa mtu yoyote, kwa kitu chochote. Ufalme wote ni wake, hazina zote zilizoko ardhini na juu mbinguni zote ni zake, muweza wa kila jambo. Anafungua milango yake kwa waja wake, rahmatan lahum, kwa ajili ya kuwahurumia, akiwaambia niombeni na mimi nitawaitikia. Na ikafanywa katika Uislamu dua ni ibada kubwa, bali ndiyo ibada yenyewe hasa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala na ufalme wake na uwezo wake anatuhimiza sisi tumuombe yeye. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu ameshasema niombeni nitawaitikia, niombeni nitawaitikia, msiwe na hofu katika hili. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu, ninaitikia maombi ya muombaji anaponiomba, basi waniombe mimi, wanikubalie mimi, waniitikie mimi ninayoyataka kwao. Falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniamini tena wanisadikishe. Hili ndio lilitaka Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwetu.